Mtazamaji wa Kariakoo Media, bado tupo msibani kwa aliyewahi kuwa beki wa zamani wa klabu ya Young Africans na timu mbalimbali ambazo amepitia. Hapa tupo na mtoto wa marehemu, mtoto wa pili
Hapana, mtoto wake wa kwanza.
kwanza. Jina lako?
Naitwa Justin Pascal Kaliasa.
Pole kwanza.
Shukuru Mungu.
Pole. Taarifa za msiba labda ulizipata ukiwa wapi au unaishi na baba hapa nyumbani?
Hapana, taarifa za msiba nimezipata nipo mkoani kwa sababu ndo ninapofanya kazi. Niliingia jana ofisini, kuingia pale mama akampigia ya asubuhi wakati nafika, mama akampigia simu rafiki yangu ambaye yote tulitoka huko huko tunafanya kazi pale sehemu moja. Kwa kutaka kunipigia mimi simu moja kwa moja kwa sababu anajuaga mara nyingi akiniambia kuhusu habari za baba, yani nakuga siko sawa. Umeona? Sasa akampigia simu yule akamuelezea kuhusu situation iliyotokea hapa. Jamaa akanifuata, rafiki yangu anaitwa Mudi akanifuata, akaniambia bi mkubwa wako kanipigia simu hapa, ananiambia baba yako hali yake mbaya, kaanguka, alikuwa anaenda chooni kuoga. Kwa hiyo hali yake sio nzuri, amempeleka Mwananyamala hospitali, inakubidi uende kusanya kusanya kila kitu. Sasa alivyoanza kuniambia masuala kusanya kila kitu uende, na sio kawaida hata kama kuumwa, maana yake hata mara mwisho alikuwa hospitali niliongea naye tu, alikuwa ananiambia nilichukulia poa kidonda sijui vipi. Na kaambia ndio hivyo, hapa kuna situation moja mbili tatu, unaweza kusolve, tukasolve, hamna shida. Lakini nimepata wasiwasi ule muda alianza kuniambia kwamba sijui kusanya vitu, jiandae, chukua vitu nenda, nikaona mbona kama kuna vitu ambacho unataka kuniambia kweli, mniambie bwana. Mimi sio mtoto, mimi mkubwa. Umeona? Akaja akaniambia ukweli kwamba bwana, inabidi tu ujikaze, mwisho wako tupo naye tena. Ndio hivyo nikaishiwa nguvu tu pale, mwisho siku akani please. Nikakosa gari kwa muda ule
Gani?
Tabora. Nikakosa gari kwa muda ule, nikaenda stendi nikakata tiketi, nikachukua gari ya jioni ndio ambayo imenifikisha mpaka hapa saa hizi asubuhi, ndio niko hapa msibani nimehudhuria.
Na taarifa za kuugua kwake ulizipata kwa muda gani? Maana kuna taarifa mbalimbali, alikuwa anaumwa kisukari, alikuwa amejichoma na msumari, ilikuwaje?
Taarifa ya kuumwa kwake ilikuwa muda mrefu kwa sababu ilianza macho kwanza. Umeona, ilianza situation ya macho kwa sababu hata nakumbuka mwaka jana nilivyokuja hapa nilipopata likizo, nilivyofika sasa nikamkuta anasema unajua nasumbuliwa sana macho, unajua sioni vizuri sasa hivi, sioni nini, kama mwaka jana mwezi wa 11 nakumbuka. Sioni vizuri, nikamwambia usichukulie kawaida ya macho. Tena nakumbuka nilikuja kwenye shughuli ya mdogo wangu hapa, alikuwa anapata sheria ya komnio. Akamwambia usichukulie kawaida ya masuala ya macho hayo sio mazuri. Ndio hivyo. Maana yake nilimuona hata akitumia simu alikuwa anapata tabu, anadai macho yalikuwa yanamuuma sana, kwa hiyo yani kutumia kitu chenye mwanga alikuwa hawezi mpaka asogeze mbali hivi. Sasa shughuli ilivyoisha nikaondoka kama mwezi wa 12, mwezi wa kwanza ndio nikaanza kuja kupata malalamiko hayo kwamba bwana macho yanamsumbua, macho yanamsumbua, macho yanamsumbua. Lakini mara nyingi alikuwa yuko Bennett sana na rafiki yake Kipese, nashukuru Mungu naye atamlipia kwa wema wake. Mara nyingi ndio alikuwa na yuko bega kwa bega, yani kila siku kuja kumjulia hali, na yeye alikuwa anamkazania sana swala la kutaka kwenda hospitali. Sasa ndio hivyo ikawa imeenda imeenda, mwisho wa siku akampeleka CCBRT baada ya kuona tatizo liko serious sana, kumpeleka CCBRT, kwenye kumpeleka CCBRT ikaja kujulikana natakiwa kama milioni 6 ili afanyiwe operation ya macho, kile kiini kile kichunwe. Ndio vile wale wazee wa Galactico Tanzania Stars wakajichanga, wakapambana kwanza, akampeleka Azam TV ili mradi kutaka kwenda kama kumuombea msaada kwa watu mbalimbali. Imeenda pale ilisaidia kiaina fulani, na ndio hivyo baadaye ndo wakaja watu Tanzania Stars kiongoza na Uncle Tom Kipese, wakaja wakamchukua wakampeleka kwenye hospitali ya Waturuki hapo Kibaha. Ameenda akaambia, bwana, tatizo lako la macho sio la kuchuna, kwa sababu wewe unapata tu pressure ya macho, yaani una pressure kati imekimbilia kwenye macho, kwa kama imeleta mshtuko fulani.
Kwa hiyo hapa cha kufanya inabidi tukupe dawa ambazo vidonge unaweza kutumia siku 90. Umeona? Utumie ndani ya siku 90 alafu urudi hapa. Kwa hiyo ilikuwa inabidi nani wiki ijayo ndio mwisho wa mwezi tarehe 1 inayoanza arudi tena hospitali. Na hiyo tena mara ya mwisho yenyewe naongea na mama, yani juzi ndio ananiambia baba yako hapa kakaa, ananiambia kuna kitu kinamtembea mwilini, afu kwanza miguu yake imevimba, tumbo limevimba, afu anasema leo hayuko sawa. Umeona? Yaani ni hivyo, aliniambia kuna vitu vinamtembea mwilini, ila kama ukipata likizo jitahidi uje umuone. Nikamwambia sawa, hamna shida. Yaani ananiambia hivyo juzi, jana yake ndio nakuja kupewa taarifa ya umauti wake. Ila kuhusu swala la kidonda, sijui kujichoma na msumari, sijui vipi, msumari sijasikia, nilichosikia tu ni yeye kweli alivyokuwa anafanya mazoezi yake hapa, kwa sababu alikuwa anataka kujipoteka hata yeye mwenyewe alivyokuwa akikaa. Ndio hivyo kwenye kurukaruka kamba, si umeona sakafu jinsi ilivyo, ndio hivyo akaja akajichubua. Sasa unajua na sukari ukiwa uko nayo jinsi ikitengeneza kidonda kidogo ndio ilianza kumletea matatizo, afu sasa yeye mwenyewe akawa kachukulia kawaida kwa sababu hakuwahi kujua kama ana sukari. Kwa ndio hivyo mwisho siku alianza kujiona miguu yote miwili inavimba, tumbo inavimba, ni mwili unamvimba. Ikawa haieleweki shida nini, ndio mwisho wa siku wakamchukua wakampeleka hospitali, kumpeleka hospitali ya hapo ya Kinondoni Shamba, wakafanya transfer akapelekwa Mwananyamala, kupelekwa Mwananyamala akapata pata nafuu ndo akarudi nyumbani. Kwa hiyo karudi nyumbani, yani hata wiki 2-3 hajamaliza, mauti imemkuta.
Pole.
Shapoa, shukuru.
Baba alikuwa ni mtu wa namna gani kwa familia au kwa majirani ambao walikuwa wanamzunguka au kwako pia?
Very charming. Hakuna mtu asiyemjua. Yaani ni mtu ambaye alikuwa anapenda kufurahi na kila mtu na mtu ambaye anapenda kucheka na kila mtu, na ndio maana kuna wengine nasema nimechukua tabia zake za kucheka cheka na watu, yaani na kuishi na watu vizuri. Hivyo.
Utamkumbuka kwa lipi au kipi ambacho utamwenzi nacho baba?
Mengi tu. Neno lake kubwa alikuwa ananisihi sana cheza mpira, mpira una hela, mpira una hela, ila ndio hivyo. Najua riziki zilivyokuwa tunatofautiana. Kwa ndio hivyo, umri unaenda, nikasema siwezi kujibweteka nyumbani, ndio mwisho wa siku nikaenda kutafuta maisha sehemu nyingine. Lakini kikubwa alikuwa ananisihi cheze sana mpira, na ndio maana mara nyingi tangu nipo mtoto alikuwa ananiconvince sana, yani hata niende Leaders yeye anapocheza nimwangalie, akienda kwenye mechi wapi, labda ndio kipindi kile ana nguvu, bado niko mdogo, akienda hata nakumbuka nilikuwa naendaga naye sana Tabata huko, kuna ligi fulani alikuwa anacheza kipindi kile niko mdogo hivi. Alikuwa anapenda sana kunibeba niangalie, ananiambia umeona hii ndio kazi itakuja kukutoa maishani mwako baadaye, usidharau kwa sababu mpira kila siku ladha zake zinabadilika, usidharau japo kwa sisi tunacheza mpira kwenye kipindi kigumu. Hivyo.
Unacheza mpira.
Ya, nilikuwa nacheza mpira, nimecheza African Lyon, nikacheza National Team under 17, nimecheza Kinondoni United, nimecheza Kumbukumbu. Kwa hiyo ndio kutokana tu na mambo ya maisha hivyo ndio maana sasa hivi nimestop nafanya mambo yangu mengine.
Kuambia Watanzania au ambao wameshikana mkono na nyie hadi kwa sasa hivi, na taarifa za mazishi labda zipoje?
Mungu awabariki, aendelee kuwasimamia, waendelee wawe na moyo mzuri huo huo. Yaani kila jambo dogo wao walichukulia kama kwao kiukubwa, na kila jambo kubwa walichukulia kwa kiukubwa zaidi. Ila taarifa ya mazishi nimefika, nimeambiwa anazika Jumatatu tarehe 25 katika makaburi ya Mwembejini hapo alipozikiwa marehemu Kanumba, ndo maarufu hiyo.
Pole.
Nishapoa, asante.
Labda kwa sasa hivi mnahitaji msaada wa kitu chochote, maana amepitia timu nyingi kubwa, na umesema hapo baadhi ya wachezaji wa zamani walikuwa wanashirikiana naye bega kwa bega tangu ugonjwa wa macho mpaka umauti unamfika.
Msaada kwenye suala la msiba likifika, huwezi kumconvince mtu.
Labda kuna rambirambi yoyote ambao wanatakiwa kuwasilisha au wanaweza kuwasilisha?
Rambirambi kuwasilisha ni matakwa ya mtu mwenye binafsi kwa vile anavyopendezwa. Kwa hiyo huwezi kuja kumforce mtu umwambie njoo utoe rambirambi au toa mchango wa aina fulani, hapana. Huu msiba umetokea na imeshaonekana mtu alikuwa anaumwa serious, yule ambaye alikuwa haoni kama anaumwa serious, kama mtu akishafariki nahisi ataona kweli jamaa alikuwa yupo serious na matatizo yake. Kwa hiyo kama Wataguswa na hiki kitu, chochote walichokuwa nacho, Mwenyezi Mungu atakachowajalia wasaidie tu. Kama wanaweza kutoa chochote sawa, tuko pamoja nao.
Pole na msiba.
Nishapoa, asante.
Asante.
Asante.